Familia ya mtoto Hirat Hamisi, mkazi wa Kwamagome wilayani Handeni mkoani Tanga, imeweka wazi mazingira ya kupotea mtoto huyo kwamba yalikuwa ya kishirikina kwa kuwa sehemu aliyokutwa mtoto walishapita zaidi ya mara tatu na hakuweza kumuona. Akizungumza wakati wakitoka hospitali, Hamisi Mkumbo, baba wa Hirat, amesema kuwa anahisi mtoto amepotea kwa njia za kishirikina, kwani tangu tarehe 19 Januari mpaka tarehe 23 jioni watu walishapita eneo alilokutwa mtoto na hakuna aliyehisi anaweza kuwepo hapo na kwenda mbele zaidi.
Hizi mimi moja kwa moja nahisi kama ni mambo ya kishirikina, maana sehemu niliyomkuta ilipitwa kwamba kama ni mtu angeonekana. Sasa ni kwa sababu gani asionekane, akaja kuonekana siku ya tano? Mimi ndio nahisi hivyo. Mtoto nimemkuta katika hali ya kawaida, lakini sio ile ya kawaida aliyopotea nayo, ni kwamba amekonda na vijishaleshale kidogo vya miba iliyomkwaruza.
Mama wa mtoto Habiba Omari ameongeza kuwa kuna watu itakuwa wamemrudisha mtoto wake kwa mazingira, kwani hajaumia wala kufanywa lolote lile kwenye mwili wake. Hilo lingewapa sababu kwamba walihitaji kiungo kwenye mwili wake.
Tunasema kama sijui nini kilikuja pale nyumbani, maana ni sehemu ndogo tu alipotoka baba kidogo kuzunguka hivi mtoto hayupo. Lakini sasa mtoto karudishwa akiwa ni mzima, sema kachoka njaa, kiu, kwaruza kwaruza huko, sijui aliwekwa kwenye nini, lakini hana tatizo jingine zaidi ya malaria, kwamba anaumwa malaria. Kwa maana angekuwa kama tumemkuta na tatizo la kwamba labda katolewa kitu au kuna sehemu kaathirika, tungechukua hisia. Sasa hapo ndio tunasema hatuelewi ni nini hasa lengo la mtoto huyo kuchukuliwa.
Mwenyekiti serikali ya mtaa Kivesa Habibu Mbota amesema kuna haja ya serikali kukagua vibali vya waganga wa tiba asili waliopo kwenye maeneo hayo, kwani kama wananchi watapata wasiwasi, inawezekana kuna kundi la matapeli wanaodanganya wananchi kuhusu mambo hayo.
Chanzo kikubwa kinachosababisha wazazi ama walezi au jamii yetu kuwa na imani ambayo isiyokuwa sawasawa, kwa maana imani ya kishirikina. Kwa hiyo watu inawezekana wakawa wamepeana maelekezo kwamba ukimchukua mtoto wa rika fulani basi itakusaidia kuweza kupata kitu moja mbili tatu. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwamba serikali iendelee kuhakikisha kwamba inaendelea kuwasajili waganga wanaotambulika kisheria ili kuwaepuka hawa waganga feki. Lakini pia jambo lingine la kupongeza ni waandishi wa habari wanasaidia sana katika utoaji wa taarifa.
Hata hivyo, Habiba ameiomba serikali ya mtaa Kwamagome na kata kwa ujumla kuangalia uwezekano wa kuwawekea ulinzi maalum, kwani inawapa mashaka kwamba waliofanyia matukio hayo walikuwa na malengo gani. Kutoka hapa hospitali ya wilaya Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.